Right, mpenzi mtazamaji wa Jodas Entertainment, naomba utaniwie radhi kulingana na hii sentence ambayo nitakwenda kuitamka right now. I say, Haskana wewe ni mtu mchawi. Narudia tena, Haskana wewe ni mtu mchawi. I say, utakuwa unakubaliana na mimi kwa hii sentence kulingana na Kiswahili chetu right now wa Tanzania na watu wengi watumizi wa Kiswahili ni kwamba Haskana ni mtu mmoja wanaita the baddest. I say anafanya vizuri sana katika industry ya kudirect video za watu. Amefanya kazi nyingi sana ikiwemo Yokote, amefanya kazi ikiwemo Pisha Njia ya Darasa, amefanya kazi nyingi sana nzuri, lakini hii hapa mimi naweza nikasema the best ni miongoni mwa kazi nzuri sana alizozifanya mwaka 2018, amezifanya vizuri. Hizi ni baadhi tu ya shot ambazo amezichukua katika hii video ya NIUE ya msanii Lavalava. Video inaitwa NIUE ya msanii Lavalava na aliye direct ni director Haskana. Kama jinsi unavyoona hapo, mpenzi mtazamaji wa Jodas Entertainment, mavazi yameendana na mazingira, so ni sifa mojawapo nzuri sana ya director. Lazima uhakikishe kwamba mazingira yanaendana na mavazi, so ni color editing inasaidia kwenye color editing. Wataalamu maeditor watakuwa wanaungana na mimi. Kwa kama wewe ni editor utadondosha hapo comment, utasema oyo kuonesha ishara ya appreciation kwenye hichi kitu unachokizungumza. Utakubaliana na mimi ukiangalia hilo gari, lakini hiyo kefu nyuma sijui ni mgahawa huo. Pia na hizo socks za Lavalava. So ni kudirect, hiyo ni sifa ya director, amedirect vizuri. Tunaanzia kwenye swala la msanii mwenyewe, mavazi na mazingira yaendane, ili isaidie katika kuedit color. So umefanya kazi nzuri Haskana. Tukiachana na hiyo kazi aliyoifanya Haskana kulingana na location, color editing, lakini namna tu ya kwa direct wote characters kwenye hiyo video, I say Lavalava umefanya vizuri sana katika huu wimbo na kuona unazidi kuchange kutoka kwenye Go Gaga mpaka hii NIUE. By the way unafanya vizuri na ni namna gani unaonyesha ukomavu, pia unaonyesha kwamba ni msanii ambaye unazidi kukua, sio ndani tu, hata katika mipaka ya nje. WCB ni chuo kizuri sana. Kama unakubaliana na mimi utadondosha komenti pia hapo, utasema oyo kwamba WCB ni chuo kizuri. Naona wamefanikiwa kumbadilisha Lavalava kutoka kwenye staili ya kulalamika lalamika, malalamiko mingi, kulialia, mpaka kwenda kwenye staili ya kimataifa zaidi. Yes, hii ni Jodas Entertainment. Cha msingi tu dondosha mawazo yako, wewe unachukuliaje hii video? Pia subscribe.